Hawa ndo wasanii wenye watu ambao wanafanana nao sana mitaani, na msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anafanana na Diamond wa Buza kama unavyomuona hapo. Huyu Diamond wa Buza ukimwangalia hivi kwenye Instagram account yake anafanana sura, mdomo na kila kitu na Diamond Platnumz. Lakini pia wamekuwa madiamond kibao, kuna Diamond wa Kigoma, wote wanafanana na Diamond Platnumz. Na msanii wa pili mwenye pacha yake ni Nandy. Nandy naye kama unavyomuona ana pacha yake kama unavyomuona huyu dada hapa. Jina la huyu dada anaitwa Priska Mapunda. Unaweza kumcheki kwenye Instagram, Facebook, jinsi ambavyo anafanana sana na Nandy. Yaani akikaa na Nandy unaweza ukasema ni watoto wa baba mmoja, I mean mapacha kabisa. Na msanii wa tatu mwenye pacha ni Alikiba. Alikiba ana pacha yake huyu hapa. Jamaa anaitwa Alikiba wa Zanzibar. Huyu jamaa Alikiba wa Zanzibar anafanana na Alikiba kuanzia sura, muonekano, lakini pia hata sauti. Yani the way akiimba nyimbo, sauti ilivyo iko sawa kabisa na sauti ya msanii Alikiba. So Alikiba ni msanii wa tatu kuwa na pacha yake hapa Tanzania, lakini msanii wa nne ni Mbosso. Mbosso naye ana pacha yake kama unavyomuona katika picha hii hapo. Ni jamaa anaenda kwa jina la Danzeki Alexi. Unaweza kumcheki Facebook na Instagram, huyu anaitwa Danzeki Alexi, anafanana kila kitu na Mbosso, hata mitupio, design ya kunyoa, wanafanana kila kitu na Mbosso, lakini pia hata muonekano kama unavyoona katika picha hapo wanafanana kila kitu na msanii Mbosso Khan. Na msanii wa tano mwenye pacha yake ni Marioo. Marioo anafanana na jamaa anaitwa Shebi Msafi kama unavyomuona hapo. Shebi Msafi ni pacha kabisa na Marioo na wanafanana kama vile mapacha wa kuzaliwa na mama mmoja. So Marioo anakuwa ni msanii wa tano kuwa na pacha hapa Tanzania. Msanii wa sita ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz yupo hapo na pacha yake anayekwenda kwa jina la Musa Mpindi. Musa Mpindi unaweza kumcheki kwenye Facebook, lakini pia hata katika akaunti zake za Instagram uone jinsi gani Musa Mpindi amefanana kabisa na msanii mkubwa Ommy Dimpoz, kuanzia muonekano, sura, lakini pia hata lifestyle ya Ommy Dimpoz na ujamaa wanafanana kabisa. Na msanii wa saba anayefanana ni Kanumba. Kanumba baada ya kifo chake basi Remi Galizi kama unavyomfahamu, huyu ni star wa Bongo Movie. Remi Galizi anafanana kila kitu na Kanumba. Tofauti tu ni kwamba Kanumba amekufa, lakini Remi Galizi still anaishi, lakini sura na swaga zake wanaendana kabisa na marehemu Steven Charles Kanumba. Na msanii wa nane mwenye pacha ni Harmonize. Harmonize ana mapacha wengi. Kuna huyu Harmonize wa Mbagala, huyu ni kama anaenda staili zote na Harmonize, lakini pia kuna Harmo Rapper na Hamo Junior. Hawa wote ni kina Hamo na ni kama ndugu na Harmonize way ambavyo wanafanana lifestyle, pia staili za nywele, lakini pia hata muonekano. So wamekuwa kina Harmonize wengi sana. Kuna huyu Harmonize wa Buza, huyu naye anasuka like Harmonize na analimwili kama Harmonize. So kila Harmonize anavyochange mabadiliko katika mwili wake huwa anapata pacha. So hao unaweza kuona ni mapacha watatu ambao wote wanafanana fanana kwa namna moja na Harmonize. Na msanii wa tisa mwenye pacha yake ni Lavalava. Lavalava anafanana na jamaa huyu hapa anaitwa Lavalava wa Buza. Lavalava wa Buza ukimcheki katika akaunti yake ya Facebook anafanana kila kitu na msanii Lavalava. So unaweza kumcheki pia kwenye akaunti ya Facebook kwa jina la Lavalava wa Buza, ukacheki jinsi gani anavyofanana kabisa na msanii Lavalava kutokea WCB pale Wasafi. Na msanii wa mwisho ni Zuchu. Zuchu naye ana pacha yake huyu hapa, anakwenda kwa jina la Dominier Msafi. Ukicheki Dominier Msafi jinsi alivyo na alivyo Zuchu hakuna tofauti, wanafanana kila kitu. So Zuchu ni msanii wa 10 mwenye pacha yake hapa Tanzania. Asante kabisa kwa kusikiliza.